Tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, bila kupoteza wakati, niko na video moja kali, amazing video ambayo nataka niwawekee leo, itawasangaza. Niko na video baadhi ya maskari wakisomea viongozi wao wakati wamekosa matibabu, wamekataliwa ndani ya hospitali kwa sababu SHA inasemekana ni limited. Ndugu yangu, Gen Z, nataka niwashukuru Gen Z kwanza kwa sababu Gen Z wamefanya kila mtu ameanza kujua haki yake. Gen Z wamefanya ya kwamba wale ambao wababe ambao walikuwa wanajulikana wababe wameanza kujua kwamba wana ubabe. Na vile vile si maskari wote mbaya, ni baadhi ya maskari ambao wanalipwa na watu fulani kuleta vurugu kwa sababu wanasema kwamba wana protect serikali lao. Ndugu yangu, nataka utazame hii video hadi tamati. Itakufundisha ama itakufunza mengi ya kwamba sio maskari wote mbaya, lakini wachache ndio wabaya, lakini wengi waliobaki wanasimama na sisi. Tazama hii video.
Wanatetea officers wao, lakini you are telling us we must move on. We must move on with what? A failed marriage. That is not, it is not supposed to come from a senior officer.
Is that the reason I'm here?
Let me tell you an instant of my brother.
I don't think we are together in that. Mi siko hapa tuseme tuendelee. Tuko hapa tukubaliane na ile feedback nitapeleka.
Madam, you have told us you are a senior superintendent of police, meaning you are throwing a threat to us so that we comply.
No, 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 no.
Yeah. That is it.
You go wrong.
Okay, I apologize.
That's why you go wrong.
Let me continue. Let me continue. Why is he running away?
That's why you go wrong.
Why is he running away?
Your feedback is very important. Your feedback is very important.
Yes, thank you very much.
And that's why I'm standing up to now, so that I can get your views.
Yes, give me time, I finish.
Ndio zimenileta si APA.
I beg you to let me finish, madam.
Yes, kindly.
And he has run away. Because this one is going directly to him. Right now, my brother is in Mandera. I want you to listen to me very carefully, and this is why I'm fighting so hard.
Yes.
He is in Mandera. His wife fell sick. I am the person who is just near. That is Makueni to Kisumu. That is the nearest person. When the wife was taken to hospital, hiyo police yenu, police, police mnasema. The police rejected her. The husband, we could not reach him in Mandera. What did you expect us to do? This is somebody ambaye anatolewa 2,000 plus every month that has made these people to dress well the way they are dressing here. And your wife is in the hospital. They have denied her chance to be admitted, and you don't qualify. Yet here anaandika unlimited. Does he really understand the full meaning of the language unlimited? Then we must begin from the onset. We asked him, right now he's fighting for us to write a feedback. Do you know the secret behind that feedback? And that's why I asked him, how secured is your wall? That we are sure that this result or answers we are going to give will not be tampered with and be redirected. That is what the pioneer did. The following day unasikia serikali imewapatia APA tena. Why? Because they tampered with our responses, which was denying their contracting. Secondly, Makali is not here. Director of Medical Care, the National Director of Medical Care Police, is not here. Not even a representative. I don't know whether you are the representative. You did not identify yourself towards that. Now, who is writing anything down? I don't even see anybody noting the complaint, and you are telling us to bring you our complaint. I don't even see media here capturing or any media. So these things are going hot here. So you are playing with us piggy ponky game here.
Wewe ndio unaona kama ni hot here. Let me tell you.
So please, our answer is we are not filling that form.
Can you choose someone who will represent you from Machakos Forum? Nitampea feedback kama atakuwa amepata feedback yenu ya ile vitu yote mmeongelelea hapa.
We are coming from Makueni, madam.
Can I take your number kindly?
Makueni, not Machakos.
I mean Machakos.
We are from Makueni. I personally is from Makueni. So you people, you came here, you don't even understand the audience you are addressing, and you are here piggy ponky us. This is bullshit. Can you welcome the meeting? We go back, you go and prepare yourself.
I woke up at 1 a.m. to come to this meeting. Yet you don't even know I'm coming.
Ndugu yangu, ni ishara tosha ya kwamba mwendo ambalo tunaenda nalo ya kubadilisha taifa la Kenya itafanikia. Ni ishara tosha kwamba mwendo ambalo inafanya sisi tunaleta revolution ndani ya taifa la Kenya itafanikiwa. Kwa sababu gani? Kama askari ameanza kujua kwamba anakatwa zaidi ya maelfu, lakini anapoenda hospitali hapati matibabu, ya kwamba kuna watu fulani wamesimama katika kwenye mahali ambao wanadhulumu askari kwa sababu wanaona kwamba wawa wanafanya chini ya sheria, ya kwamba hoda hawezi kukuuliza maswali wakati anazaambia fanya hiki, lakini mambo yameanza kubadilika. Ndugu yangu, mimi wanasemea kwamba sio maskari wote mbaya, vile vile nasemanga sio wanasiasa wote mbaya, na hawa askari wenzetu ni ndugu zetu, madada zetu, mababa zetu, maanko zetu, na hawa hawa wanafaa kupokea matibabu kama wengine, ijapokuwa kuna wengine finyu ambayo hawajui kwa nini waliingia katika kwenye idara ya usalama. Wanadhani ya kwamba walipoingia idara ya usalama waliingia kuua wananchi, ila waliingia pale kulinda maisha ya wananchi. Pili, kuna wale walioingia pale kibakdo ya kwamba walinunua kazi, so hawana haja ya kuprotect maisha yako, hakuna haja ya kutafuta hela kwa sababu alinunua kazi. Hizo ni vitu mawili tofauti. Kuna yule mtu alichukuliwa kwa sababu alikuwa na roho na hutu ya kuleta usalama ndani ya taifa la Kenya, lakini kuna wale walioingia pale kwa sababu walinunua kazi kisha wanatafuta pesa ya kurudisha ile pesa zao. Ndugu yangu, hii dhana ambayo wachache wanakaa kwa kona wanaanza kutumia maskari, kisha baadhi ya maskari fulani wachache wanakubali kutumika, kutuua, kutupiga rungu na kutufunga bila makosa na kutudhulumu. Nataka nikuhakikishia kwamba itaisha, kwa sababu katiba inasema ya kwamba police reform ama police service, not police brutality. Lakini tunaona ya kwamba katiba la 2010 ambayo tulipitiza inasema police service, lakini bado kuna wachache finyu ambayo wanaona ya kwamba walipandishwa madaraka na wanasiasa, walipandishwa madaraka through influence ya wanasiasa, so wanafaa kuobey ama kuobey matakwa ya wanasiasa. But nataka nikuhakikisha kwamba hii njama na hii narrative inaenda kukamilika. Ndio maana nasema mara kwanza Ruto atazidi kulia. Atalia kwa sababu lazima yeye kama commander in chief, rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, afanye kazi kulingana na kanuni la katiba. Lakini nataka niwakumbushe wa Kenya, William Ruto ndio alikuwa anapinga katiba. So ni vigumu yeye kufuata katiba. Juu hakukuwa anataka hii katiba. Alijua kuna siku moja anaweza kuwa rais, lakini hii kipengele na hii kipengele itanifunga mkono. So lazima tukumbushe Mheshimiwa Rais, this is our country, is belong to us, not you alone, Mheshimiwa Rais. Lazima Mheshimiwa Rais na wale magrupu zake wakumbuke ya kwamba katiba letu ni la taifa la Kenya, wanafaa kufuata katiba bila pingamizi, bila kuegemea upande wowote. Ndugu yangu, revolution is real and is coming very soon in Kenya, kwa sababu watu wameanza kujua haki yako. Kama askari anaweza jua haki yake, aulize kwa nini unanikata shilingi 2000 na ninapoenda hospitali sipati dawa na sipati matibabu, then unaniambia kwamba it's limited. What do you mean kama unasema kwamba it's limit ama it's limited? So kuna vitu lazima tuambiwe. Askari ni binadamu, askari ni mtu, askari ni binadamu kama wengine. Ndio maana tunasema kwamba lazima tulete kitu ambacho inaitwa reform kwa tume ya polisi. Lazima tume ya polisi walete reform katika kwenye idara ya maskari, ili askari ipate haki yake bila kudhulumiwa, ya kwamba wewe unakatwa pesa huwezi ulizwa, ati ukiulizwa wewe unauliza kama nani, lazima utii order. Hakuna kitu kama hiyo. Everybody ako na right ya kujieleza, kila mtu ako na haki ya kusungumuza na kudai yale ambayo anaona kwamba ninadhulumika mahali fulani. Ndugu yangu, our President William Ruto siasa zake lazima astudies tena. Asiporudi katika kwenye drawing board, kwenye mezani ya kuchora siasa zake, Na kanuni lake kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ni vigumu. Hii sio enzi ya kitambo ya kwamba polisi atadhulumika kisha nyamaze ya kwamba yeye yuko kazi. We cannot tolerate, my friend. Those policemen is our relative, is our brothers. Lazima tulinde polisi kwa sababu wote ni mandugu zetu. So mtu wote ambaye anadhani ya kwamba atadhulumu polisi kwa sababu yeye ati yeye yuko ndani ya serikali, ati yeye na God, ati above the law. Hakuna kitu kama above the law. Everybody wako chini ya katiba na wako chini ya sheria. Hakuna mtu aliye juu kwa sheria. Ndio maana tunasema kwamba police service not police brutality. Na tunataka kumaliza mambo ya police brutality kwa sababu a few goons ndio wako ndani ya police. A few goons. Si polisi wote mbaya. Mtu asikudanganye polisi ni mbaya. Wachache ambao wanakubali influence ya wanasiasa, wao ndio wanakubali kudhulumu wananchi na kufanya agizo ya wanasiasa. Kwa sababu sidhani kwamba kuna polisi anaweza amuka tu siku moja kama hii ujinga ilifanyikia ndugu yetu Ojwang. Hizo ni ujinga. Hatuna bei order. Which order? Order ya kupiga mtu. Order ni kwamba shika mtu, andikisha makosa yake, peleka kwenye mahakama, mahakama ichukue sheria. But wewe uruhusiwi ati wewe ni police boss unapiga watu. We cannot tolerate such nonsense in our country. Kama ni mara ya kwanza na kuomba subscribe, like, comment, share.